Njui, na tunaanza na taarifa kwamba watu 6 wamefariki na wengine 5 wamepoteza uwezo wa kuona baada ya kubugia pombe yenye sumu katika kijiji cha Kangai eneo la Mwea Magharibi huko Kirinyaga. Na kama anavyoarifu Marian Nyambura, huenda idadi ya watu waliofariki ikawa ya juu zaidi, kwani bado kuna watu ambao hawajulikani waliko.
Katika zahanati ya Njegas, Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, watu 7 wanapokea matibabu hapa Jumanne, saa chache baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la burudani linalofahamika kama California. Pombe hiyo imesababisha maafa ya watu 6 na kuwaacha wengine 5 bila ya uwezo wa kuona katika muda wa chini ya saa 24 baada yao kubugia pombe hiyo yenye sumu.
We are suspecting that it must have had ethanol because the type of symptoms and the signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision, they could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver to cause what we call liver cirrhosis.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la Mwea Magharibi, eneo la burudani la California hutambulika kwa kuuza pombe haramu.
Sisi tunaomba serikali kuu, presidenti wetu Ruto na Rigathi watusaidie, wakuje huku Kangai, Kirinyaga, sana sana Kangai ward, watumalizie hizi pombe juu wa vijana wetu watamalizika kwa hii pombe.
Wote wanajua hii mahali ya pombe. Juu leo watatoka hapa waende, huyo mtu kama atashikwa ashikwe. After 2 days huyo mtu apatiane pesa na awachiliwe, atuende aende kichwa yetu. Lakini hata akituendea leo, hawa watu watakuja kutupeleka sisi kwa kaburini.
Maafisa wa usalama wakilaumiwa kwa utepetevu.
Pombe kila saa kila saa pombe. Kuna buradhangu ako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni?
We have arrested California severally. Since I came here, I know you have prosecuted or taken to court more than almost 10 cases or around there. And most of the cases we have not been successful.
Kufikia sasa idadi ya waliofariki imethibitishwa kuwa watu 6, kwani mtu mmoja alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kerugoya. Hata hivyo, idadi hii huenda ikawa ya juu zaidi baada ya familia kadhaa kuripoti kuwa wapendwa wao wamepotea. Maria Nyambura, Runinga ya